Usomi kwenye kitabu cha Waroma sura yake ya 10 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Atasoma pia Timotheo ya kwanza sura 6 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Tunaanza kwa Waroma sura yake ya 10, tunasoma mstari wake wa 13 hadi 15. Ikiwa tumepata Waroma sura 10 13, naongoza usomi kwa jina la Yesu. Kwa sababu kila mtu anayeitia jina la Bwana ataokolewa. Basi watamuita namna gani yeye ambaye hawamwamini? Na watamwamini namna gani yeye ambaye hawamsikii? Na watamsikia namna gani pasipo mhubiri? Na watahubiri namna gani kama hawatumwi? Kama ilivyoandikwa, ni vizuri gani miguu ambayo wanahubiri habari njema ya salama na wanahubiri habari za furaha ya maneno mazuri. Timotheo ya kwanza sura yake ya 6 tunasoma mstari wake wa 17 hadi ule wa 19. Ikiwa tumepata Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 17, tunasoma: uwaagize walio matajiri katika ulimwengu huu wasijivune wala wasitumainie utajiri unaotoweka upesi, lakini Mungu aliye hai anayetupa sisi vitu vyote ili tufurahiwe navyo. Watende mema, wakae matajiri kwa matendo mazuri, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine, wakijiwekea akiba msingi mzuri kwa wakati unaokuja, wakamatane na uzima ulio kweli kweli ni neno la Mungu. Magharibi ya leo tutajifunza juu ya neno kubwa ambayo inasema kuvumisha jina la Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Inaomba jina la Bwana ikuwe ndio kitu ambacho kinavuma katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kutuonyesha ya kwamba wakati tutaita ile jina, wakati ile tutalivumisha, tutakuwa na faida katika maisha yetu. Tunagawa somo letu kwa vipande vikubwa vikubwa vitatu. Kipande cha kwanza kinasema ya kuliitia jina la Bwana, na kipande cha pili kinasema juu ya vipingamizi kuvumisha Za kuvumisha jina la Bwana. Haleluya! Wakati tunasema juu ya kuliitia jina la Bwana, tulisoma muverse ya 13 ya Waroma sura 10. Kila atakayeliitia jina la Bwana, Biblia inasema atafanya nini? Hamkusoma? Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya! Ile kuokolewa ni faida kubwa kujifunza juu yake, maana tukijifunza juu ya neno kuokolewa ni tunasema kwamba ni kutoshwa ama kutoka katika hatari fulani ama kuponyeshwa kwa hatari fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa na hatari ya dhambi. Unajua ya kwamba Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Na tena Biblia inatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Watu siku moja dhambi iliingia ulimwenguni, inaonekana kwetu kama hatari. Haleluya! Na ile hatari, kusudi tupone kwa ile hatari, ni kwamba kila mmoja wetu anaitwa kuliita jina la Bwana. Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Unakuya uniokoe, nitoshe katika hii hali ya dhambi. Wakati unamwambia vile, Yesu yuko tayari kwa kukusamehe. Wakati anakusamehe, unajikuta ya kwamba mwenye haki anakuhesabu. Yesu asifiwe. Hatari nyingine ambayo tunaweza okolewa nayo ni hatari ya magonjwa. Umesikia maombi yetu ya magharibi ya leo, Mungu utuondolee magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana, mtu mmoja amegonga, anasema Mungu unisaidie, unitoshee hii hatari ya magonjwa, na Mungu anakusaidia pale umeokolewa wakati yenyewe una. Haleluya. Kuna kuwa hatari nyingine ya vita. Angalia jinsi nchi yetu inasumbuliwa sana na vita, na tunaendelea kumuitia Mungu. Mungu, tunasumbuka sana, ile anasumbuka na vita, lakini wa Bwana anatuokoa. Wenyewe ile bakisikia aseme Bukavu tungali na hii muvita yenyewe wanasikia wanasemaka Mungu iko kabisa. Haleluya. Sisi tunaweza Mungu anatuokoa kwa vita, lakini kwa kweli Mungu iko natuokoa. Ibarikiwe jina la Bwana. Hatari nyingine ni kwamba mtu anaweza kuwa katika hali ya kulota vibaya. Haleluya. Unaweza kuwa huko unalota, unasikia ndoto inaenda vibaya, na wakati inaenda vibaya, kwa wakati unapata neema, hata katika ndoto unasema kwa jina la Yesu, na pale pale zile ndoto zinakimbia. Libarikiwe jina la Bwana. Kama ni mapepo zilikuwa nataka kuwatake, Mungu anakusaidia na ndoto unasema au nom de Jésus, pale pale na zile pepo zinakimbia. Ile ni kwamba faida hii inasema kila mtu ambaye anayeitia jina la Bwana ataokolewa. Pale kwenye tulisoma kwa Waroma sura 10 kwa mstari wa 15, Biblia kwa bei yake inasema ni vizuri gani miguu yao wanaohubiri habari njema ya salama na wanahubiri habari za furaha ya maneno mazuri. Bwana asifiwe.
Libarikiwe jina la Bwana. Wenye walishakaenda hubiri fasi nyingine, wakati mnatoka mnaenda, nikamate mfano ya waimbaji, mnavoyager kilomita mnaenda hubiri. Sasa ninapokea kama tunaenda kwa mfano Goma, mnakuta wanakuya kupoa. Haleluya! Si mnasikia pia? Sawa, nakuya kupokea kupoa, wanasema karibu wageni, wanatupigia na makunga, tunashangala, wanatupokea mzuri. Ile ni baadhi ya uheri ambayo tunapata katika hali ya kuhubiri habari njema. Jina la Bwana libarikiwe. Na wahubiri wengine naye anaenda kuko wenye tunaitaka, anasema mbele muite mwanje tia mkonte hapo hapo $5,000. Haleluya. Na nyie mnasema ndio, tutamuita tu. Haleluya. Eske wewe ni mwenye heri? Ndio. Ni mwenye heri sababu akitia condition fulani na nyie mtaifanya, nasema bora amekuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siseme tukue wahubiri na kuwa naomba makuta ndio tuende hubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema jumu nikia tusaidia mkia tuhubiri, tunakupatia mkate wa njiani, kwa mfano anakupatia kama ni $500, kama ni $500, unaweza furahi, unaweza chukia. Kila mwimbaji sisi mlikia tuingie hapa, atatoka hapa na bie 10 za $100, $100. Waimbaji mnaweza furahi. Na sisi tunaweza furahi, mfuko wako baadaye aseme umeenda hubiri, lakini haiko tunasimama kwenye hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa sehemu ya kwanza juu ya faida ya kuliitia jina la Bwana. Tumepata faida mbili. Faida ya kwanza ilisema juu ya kuokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Na ya pili inasema ni uheri wa mhubiri, ni vizuri gani miguu ya yule ambaye anahubiri habari njema. Ibarikiwe jina la Bwana. Sehemu ya pili ya somo yetu inasema juu ya vipingamizi ya kuvumisha habari njema. Nini inaacha habari njema haivume katika maisha yetu ya kila siku? Haleluya. Yenyewe inaweza acha ni neno tu moja ambayo italeta makosekano zingine zote, ni mhubiri yeye mwenyewe. Haleluya. Kuko verse moja ambayo naweza nikaisema hapa Mfransa kisha tutaisikia na Mkiswahili. Crée en moi un cœur nouveau afin que j'ai un esprit bien disposé. Uniumbie moyo mpya, uniumbie moyo mpya kusudi nikuwe na roho Mhubiri iko na roho ya namna gani? Iko na moyo wa namna gani? Eske iko na moyo pia? Eske mhubiri iko na roho ya utayari ya upashaji wa habari njema? Roho mpya, moyo mpya ni kwamba Mungu anapenda atoshe ile roho ya zamani, ile moyo ya zamani yenyewe ilikuwa na hata tunakuwa na jiculpabiliser kila wakati, niko mwenye dhambi, haleluya, niko mwenye dhambi, siwezi kuhubiri. Hapana, Mungu anakuambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha ninyi. Anaita kila mtu mwenyewe anajikuta, hapana, na mimi vile anakupatia moyo mpya. Nitaondoa moyo wa jiwe na nitaweka moyo mpya katika miili yenu. Haleluya! Nitawapatia moyo wa nyama. Wakati Mungu anaondoa ile roho ya jiwe, ile moyo ya jiwe yenye iko na katala maneno ya Mungu, yenye iko na katala msamaha wa dhambi, pale sasa kunakuwa na moyo wa nyama itapokea habari njema, itapokea kusudi Mungu aweze kisha. Wakati mhubiri ametengenea vile, tumekuwa tayari kwa kufanya kazi ya Mungu. Sasa pale Mungu anatutuma, na wakati Mungu anatutuma, tusikuwe watu wa kuchagula makazi. Juu tuko na kazi kubwa kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni hii kazi yenyewe tunafanya kwa kupitia matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu yanaweza kuonyesha tunapeleka habari njema, tunaendelea kuhubiri, tunakuja tunatoa sadaka, tunasema na watu, tunafanya hiki na kile, mwenendo wetu unakuwa mzuri. Ile ni kazi kubwa ya kwanza. Kazi kubwa ya pili ni enendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Haleluya! Wakati tunaenda, kila mtu anaitika na mie naenda pale, Mungu anaweza akatusaidia. Lakini ukibakia kukazi moja, mimi nakuwa nabakia tu, nakuwa na hapa, nakuwa nakuya kwa répétition kwa wachungaji, nakuwa na ibada, tunaishia pale. Inaweza kuwa problème za kazi zinatukunjia kwa kazi moja, lakini kazi na kama mara mbili tuchanger pengine na sie peke tuende sema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanahitaji hii, sababu watu wengi katikati ya watu hawajue Mungu. Sasa Biblia inasema hawatamuita mwenyewe hawamjui, hawatamjua kama hawakumwamini, na hawatamwamini kama hawakusikia. Haleluya! Na hawatasikia kama hakuna mhubiri, hawatahubiri kama hakuna yule ambaye ali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza enda ku point ya tatu ya za kuendelea kuvumisha Bwana. Tuseme ya kwamba kama kwa sehemu kubwa kubwa mbili, sehemu ya kuhusu mtu ye peke. Wakati yenyewe tunamtii Mungu katika mapenzi yake na kuendelea kukamata mipaka, kuendelea kuwahubiri wengine, na Mungu atatusaidia kutengeneza maisha yetu, matendo yetu, kusudi matendo yetu yaendelee kuvuta. Kwa namna ya pili, tutaendelea kwa kuenda kupasha habari njema na kuambia wengine kwamba Mungu anawapenda na kuwaleta kwa Kristo. Biblia inasema wakati anaamini mbinguni kunakuwa kubwa. Tunaweza hata ku niveau ya paroisse yetu, wachungaji wanatusaidia, wanatupangia mpango, wanasema siku ya kuabudu sie peke wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kamata mbinu hiyo, tunaanza kuwa siku fulani tutashinda hapa, tutaraukia tele pale kwa ajili ya jambo fulani, tel jour.
Tunarudia kwa verse yetu ya mwisho ambayo tulisoma ya Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wake wa 17 hadi ule wa 19. Hivi: muambie wale matajiri huu wala wasitumainie utajiri wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu utajiri wa gani unatoweka kwa upesi. Mungu aliye hai ndiye anatupatia utajiri huo, anatupatia vitu hivyo kusudi tufurahishe naye. Haiko mbaya wakati anafurahishwa na mali ambayo Mungu amempatia. Asifiwe. Haiko mbaya wakati yenyewe una nyumba ambayo Mungu amekupatia. Haiko mbaya wakati unafurahishwa na karama ambayo Mungu amekupatia, mali ambayo Mungu amekupatia. Lakini Mungu anasema ile tukue watajiri katika matendo mema. Haleluya! Wakati yenyewe tunakuwa watajiri katika matendo mema, utajiri ni mali ambayo tunaweza kutoa kwa ajili ya wengine, kushirikiana nao, na ile mali itatupatia akiba nzuri kwa wakati unaokuja wa aseme ile yenye tutakuwa tunajiwekea ni utajiri ambayo inakuwa na uzima. Haleluya. Sio wote sisi mnatuona hapa, hakuna miaka 100, miaka sawa iko ni kwa neema tu tunaweza pata wachache watafata miaka 7 kudeni 2156 ni wachache watafikaka pale. Haleluya! Lakini huko uzima ya kweli yenye Mungu anatuandalia hapo, wakati yenye anapenda tuende tukikuwa watajiri katika matendo mema. Muko nasikia katika shirika yote wanatutangazia habari ya umisheni. Haleluya! Nitauliza presida wa washemasi question moja. Si una voyage na masimu mwezi moja? Unajisikiaga wewe wakati unafika kwa mhubiri fulani unakuta CBK iko pale na utaweza shirikia mali, unajisikiaga wewe?
Mimi nasikia kabisa vile iko hapa.
Haleluya. Sene anakuta wanasema SSC 3e CBK, anaingia pale. Anajisikia tu mwenye iko hapa Bugabo. Na unasema haleluya kanisa, mimi fulani natoka kwa kanisa la 3e CBK Bugabo, na watu wasalimia sana. Unajisikia wewe? Sina mnaenda. Haleluya. Mtu anajisikiaga BSC, mtu anaenda. Sasa wakati mtu anatuambia tukue katika matendo mema, ni mtu naye ajisikie BSC na wewe na create kule kwenye na sisi kama tucreate wako. Haleluya. Bali utaka hii parcelle yote tena hatuko. Sijui kama ni wachache wanaweza ona kisi waliuzaka hii parcelle. Wanaweza kuwa wachache. Na ni wachache wenye walitoaka kulale za kuuza hii viwanja vyetu tuko nauza, vyetu tuko inawaambia mwa. Lakini na sisi siku sana wakati tunakuta na sisi tulishakuwa Sambi, tulishakuwa Equateur. Wakati unaenda fanya biashara yako kule, CBK ndio hii. Na mimi niingie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alors, nilipenda maombi yetu tuikamate na vipande viwili, tutakuwa tukimaliza kipindi chetu cha magharibi. Mungu atusaidie mu mipango yetu, msikosake programu za upataji wa habari njema. Haleluya. Na ya pili ni kwamba katika mipango yetu ya kutoa na kulipa franga zetu, na sisi tusiko
Kuna kazi kwako.
Fanikishe Bwana, tutoke hapa jioni umekutanana na mahitaji haya Bwana, tutoke hapa tukirukaruka, tutoke hapa tukirukaruka, ruka, ruka, Yesu, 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 tenda, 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 e Mungu, asante kwa kuwa umetenda na utaendelea kutenda kwa jina la Yesu.